Ufuta wetu tunakwenda kuuza ambapo bei ya juu ni shilingi 3725 na bei ya chini shilingi 3720. Narudia, bei ya juu ni shilingi 3725 na bei ya chini shilingi 3720.
Ndugu zangu wananchi, tunashukuru pia kulingana na bei ya ufuta wiki iliyopita, tunaona bei ya ufuta inapanda. Mimi nitoe rai tu wananchi wangu, tuendelee kulima ufuta. Wilaya ya Nanyumbu tuna changamoto ya mashamba, tuache mambo ya kukaa vijiweni na haswa vijana, tulime ufuta na tukichanganya mazao mengine, tunaweza kutoka hapa tulipo kwenda ambapo pengine utaona panafaa kwa sababu ya maisha na familia. Lakini ndugu zangu, pamoja na maongezi hayo, tunajua sasa hivi serikali tunaendelea na ugawaji wa pembejeo za korosho. Awali ya yote, mimi nimshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa changamoto tuliyoipata mwaka jana na bei ya korosho, tungeleta pembejeo ya kulipia wananchi, naamini wananchi wangu wangeshindwa kulipa. Serikali kwa kuwa inapenda wananchi wake, tumeletewa pembejeo ambayo kila mkulima wa wilaya ya Nanyumbu atapata pembejeo na tunayotoa kwa kifurushi. Lakini mimi niombe tu wananchi, pembejeo imeanza kutoka. Natambua kata ya Masuguru wana changamoto ya QR kodi za pembejeo. Tumekubaliana mpaka leo QR kodi zifike, na siku ya Jumamosi kesho ugawaji utaanza. Lakini ndugu zangu, tunapotoa maelekezo ya serikali, niombe wananchi wangu sana, kwanza tuiamini serikali, lakini la pili tufuate maelekezo. Nikumbuke mwaka jana bodi ya korosho ilitoa utaratibu mpya wa kuandikisha pembejeo ya korosho kwa wananchi wake. Utaratibu huo ulikuwa la kwanza, wananchi wajiandikishe kwenye madaftari. La pili, timu ya wataalamu ije kukagua, utapigwa picha, utaweka fingerprint, na mwisho wa siku kwenye mfuko kutakuwa na barcode kama QR code mnayopewa. Bahati mbaya, wakati wataalamu wanaendelea na zoezi, tukakutana na msimu wa korosho umeshaanza, na Nyumbu tukapeana maelekezo, tukatoa siku 14 wananchi wajiandikishe. Baadaye nikaongeza siku 5 za mkuu wa wilaya wananchi wajiandikishe. Lakini nichelee kusema na nimeumia kuona baadhi ya wananchi hawajiandikisha kwa matatizo kuwa tunawaza serikali inatuongopea, mara tunawaza hii ni kodi. Ndugu zangu, mabushi roya wa mtaani tuachane nao. Lakini sambamba na hayo, serikali tumeona baada ya kuanza kumlia sana mheshimiwa mbunge, tukaongea na mkurugenzi wa bodi ya korosho, tumekubaliana kwa niaba ya serikali wale wote ambao hawajajiandikisha kwa sababu zao binafsi, jambo kosa lao, serikali tumeagiza waandikishwe na pembejeo yao kuanzia wiki.
Mimi pongezi langu kutoka kulifike Mheshimiwa Rais. Tunamsifu sana Mheshimiwa Rais, amepambana kutusaidia kutafuta soko kubwa la ufuta na tayari imeleta motisha sana kwa wakulima. Lakini pia tumuombe Mheshimiwa Rais kwamba ufuta tunakutana na changamoto nyingi sana. Panahitaji kila namna wakulima wapewe nguvu ya kuboreshwa kama walivyokuwa wakulima wenzetu wa korosho. Inafika muda wakulima wa ufuta wanahangaika sana Disemba, kwa sababu ni muda ambao unaenda kwa wakulima kuwakuta njaa, lakini muda huo wanaonyesha hela, wengine wanaenda kununua pembejeo. Kwa hiyo mimi maoni yangu kwa serikali, wangekuwa wanaweza utusaidie tupate pembejeo za ufuta kama wanavyopata leo wa korosho. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Rais, kama unanisikia, tuone kama unavyoona wakulima wengine wa ufuta na pamba na kadhalika. Ninaamini ukifanya hivyo, ukituongezea pembejeo kwa idadi hizi za kilo zilizopatikana kwa mwakani, ufuta utapatikana mwingi zaidi, tena zaidi mwingine. Lakini jambo la bei linakuwa nafika muda linatuvunjisha sana moyo. Kwa bei ya mwaka huu, kama mwakani itaendelea kuwa hii, ninaamini ufuta utauzalisha mwingi zaidi.
Naishukuru serikali kwa kuipambania ufuta kuwa na bei nzuri. Tunashukuru sana, tunaishukuru serikali yetu. Lakini swala la pembejeo za korosho kwenda kwenye
Ufuta. Endelea, endelea.
Pembejeo za korosho kwenda kwenye ufuta, tunaiomba serikali. Tumefanya hivi kwa sababu tunatamani tupate pembejeo za ufuta kama zao la korosho linavyopata pembejeo. Kwa hiyo kikubwa tunaomba kwa sababu Tunahitaji na sisi tunaelima ni wakulima ambao wengi tuko hali ya chini, tunakosa pembejeo, tunatamani kwenye swala la ufuta, zao la ufuta lipate pembejeo kama linavyopata zao lingine la korosho. Wadudu wapo na ni kweli tunahangaika sana kama wakulima, tunapambana na wadudu, tunahitaji pembejeo na ndio maana tunaomba pembejeo. Wadudu wapo.
Kwa hiyo usipoweka pembejeo kuna hatari ya kukosa.
Yaani usipotumia dawa za kuzuia wadudu na hakika huwezi kupata. Na niseme tu mafanikio hayo unayaona ni nguvu za wananchi kupambana kuzuia wadudu kwa dawa ambazo zinauzwa madukani, na kiukweli tunanunua bei ghali sana, na bila kutumia hizo dawa nadhani wilaya yetu isingefikia kupata uzalishaji mkubwa kiasi hiki. Tunaiomba serikali iongeze nguvu kwenye swala la pembejeo ili tuweze kuongeza uzalishaji.